Na tukiangazia mengine ni kwamba jamii imetakiwa kuwakumbuka wakongwe wasiojiweza badala ya kuwatelekeza. Haya ni kwa mujibu wa mtawa Ann Karani wa kituo cha Grace and Compassion Benedicto Sisters, aliyesema kwamba changamoto yao kuu ni ukosefu wa fedha za kutunza wakongwe kwani jamii zao haziwasaidii kwa namna yoyote ile. Akizungumza baada ya ziara ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno katika makao ya wakongwe 21 huko Mandika, kaunti ya Busia, Karani aliwashukuru wanafunzi hao ambao walijitolea kusaidia wakongwe kwa vyakula na bidhaa nyingine muhimu. Daktari Beatrice Abongo kutoka chuo hicho kadhalika amewaomba watu wenye nia njema kujitokeza kuwasaidia wakongwe hao.
Only 8 of them are received those funds they sent by the government. Yeah, only 8 of them. So the rest depends on us, as the Sisters of Grace and Compassion, Benedictines.
As the lecturers from Maseno, we try very much to empower our students so that they can be all round. The vision of this association, or rather this student body, is to inculcate professionalism and social responsibility.
I would urge the nation of Kenya, our government, and even the community-based projects that we aim at also taking care of these old people. They are sources of sagacity, they are sources of information that we may need for us to move on in a tranquil economy and of course nation.